Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Mpendwa mtazamaji, popote ulipo unayenitazama asubuhi ya leo, ninayo furaha kubwa sana na nina amani nyingi sana asubuhi ya leo kufika mbele zako kupitia kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Kila siku tunajifunza neno la Mungu la uzima lenye nguvu na uweza. Haleluya. Napenda nikukaribishwe mpendwa mtazamaji, popote ulipo, kwa namna yoyote ambayo unatumia kutazama kipindi hiki asubuhi ya leo. Utakuwa nami kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani, nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nitakuletea neno la Mungu pamoja na maombi, lakini pia na maombezi mwishoni mwa kipindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nakusihi kwa neema ya Mungu, endelea kuungana, endelea kuconnect wherever you are, wherever you are watching us from, just connect and stay tuned in the spirit, for God has a word for you this morning that will uplift your spirit in the name of Jesus. Now, as we continue and go further of the program, nataka tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, then we continue from there. Hallelujah. Unaweza ukawa tu mahali ulipo popote ukaconnect tu ninapoomba asubuhi ya leo kwa ajili ya kufungua kipindi hiki na kuendelea zaidi. Father, in the name of Jesus, the name that is above every name, we humble ourselves before your mighty hand and before your grace, O God. In the name of Jesus, the name that is above every name. Holy Spirit, I give you praise and glory for this moment that God, you've accorded me to come before your lovely people and speak your will through your word, O God, that will uplift their spirit, change and transform their lives, bring restoration, bring liberty in their soul and spirits, in the name of Jesus, Son of the living God. Now, Spirit of the living God, use me to speak your mysteries in the name of Jesus from the scriptures by the power of your own Spirit, oh God, in the name of Jesus. I pray for everyone connecting right now, wherever you are connecting, wherever you are right now, I pray for you in the name of Jesus. This word shall transform your life and you shall never be the same in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Amen. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi cha leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo Mungu amenipa. Mungu amenituma nije nizungumze neno hili kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya nafsi yako. Yamkini kuna wakati umekaa kwenye maisha yako ukawa unajiuliza maswali, ukawa unatafakari sana, lakini Bwana ametuma neno kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Na nataka nikwambie jambo moja. Wakati wowote Mungu anapolituma neno kwenye maisha yako ni kwa sababu anataka akuokoe, ni kwa sababu anataka akuponye, ni kwa sababu anataka akutoe kwenye maangamizi yote. Glory to God. So maandiko yanasema Mungu ulituma neno lake likawaponya na kuwaokoa ama kuwatoa ama kuwakomboa katika maangamizi yote. Na ndicho ambacho Mungu anakifanya asubuhi ya leo. Amenituma nije nikuletee neno litakaloponya maisha yako. Nao moja kwa moja twende pamoja katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Maandiko yanasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Bwana asifiwe sana. Anasema pursue peace with all men and holiness, which without no man shall see the Lord. Hallelujah. Asubuhi ya leo nataka tuzungumzie kutafuta amani ama kufanya amani. Bwana asifiwe sana. Kuna siri kubwa ambayo imejificha katika amani. Hallelujah. Kuna kitu cha tofauti sana ambacho Mungu amekiwekeza katikati ya maisha ya mtu ambaye wakati wote anatafuta amani kwenye maisha yake. Glory to God. Kwanza tunaanza kumwangalia Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Mungu mwenyewe anaitwa ni Mungu wa amani. Kwenye kitabu cha Isaya anazungumza, anasema mshauri, Mungu mwenye nguvu, Unanielewa vizuri? Anaitwa mfalme wa amani. Nani? Yesu Kristo, mfalme wa amani. So amani inaanza na Mungu. Mungu ni Mungu wa amani. Wakati wote Mungu anapenda kuwe na amani. Bwana asifiwe sana. Na sehemu yoyote palipo na amani, Mungu anapenda kukaa, Mungu anapenda kuishi, kwa sababu Mungu anataka sehemu yenye amani ili aweze kufanya kazi yake. Glory to God. Now, ukisoma hili andiko anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kumbe amani ni kitu ambacho kinatafutwa kwa bidii. Amani haipatikani kirahisi. Amani haipatikani kwa namna tu ya kawaida. Kuna namna ambayo unatakiwa uongeze maarifa ili kupata amani. Kuna namna unatakiwa uongeze uwezo wa kufikiri ili upate amani. Kuna namna unatakiwa uzame zaidi katika pendo la Mungu ili kutafuta amani. Glory to God. Na wakati wowote tunapojifunza amani, tafsiri ya kawaida kabisa ya neno amani maana yake ni kwamba ni kutokuwa na migogoro. It is the absence of conflict. That is peace. Lakini tunaporudi kwenye Biblia, tunapojifunza tafsiri halisi ya kibiblia, it is to reconcile. Bwana asifiwe sana. Ama kupatanisha. Bwana asifiwe sana. So anasema, ndio maana anazungumza, anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. So neno kupatanisha maana yake ni kufanya amani, maana yake ni kutengeneza amani. Kwa kiwango kinachomfanya mtu afikie kiwango cha kuitwa mwana wa Mungu ni pamoja na mtu huyu kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amani unaitafuta kwa nguvu, kwa juhudi. Wakati mwingine wewe ndio unaweza ukawa umekosewa, wakati mwingine wewe ndiye ambaye unaweza ukawa umeumizwa, lakini unaamua kutafuta amani kwa sababu kuna kitu unakijua ambacho sio cha kawaida. Unakijua ni nini? Ni kwamba Mungu ni Mungu wa amani, na ili niweze kuendelea kumwona Mungu kwenye maisha yangu, ili niweze kuendelea kupata neema na kibali cha Mungu kwenye maisha yangu, imenipasa kutafuta amani na watu wote. Now, kwa nini maandiko yanazungumza tafuta kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote? Bwana asifiwe sana. Kwa nini maandiko yanazungumza watu? Hallelujah, glory to God. Kwa sababu tunapojifunza neno la Mungu mahali hapa, tunajifunza kwamba Mungu ili aweze kufanya kitu duniani, Mungu ni roho. Glory to God. Na kwa sababu Mungu ni roho, hawezi kuja kufanya vitu duniani kama Mungu. Anahitaji mwili ambao huu mwili sasa atautumia, ataingia ndani ya huu mwili, alafu atafanya yaliyo makusudio yake kwenye maisha ya wanadamu. Tunaonaje hiyo? Tunajifunza katika kitabu cha Yohana, Yohana 1 mstari wa 14, anasema naye neno akavaa mwili akaja kwetu. Bwana asifiwe sana, akaishi na sisi tukauona utukufu. Maana yake ni nini? Kristo Yesu alipotaka kufanya amani na wanadamu, yani Mungu alipotaka kutengeneza amani na sisi, sasa alijua ya kuwa hatuwezi kumuelewa Mungu, hatuwezi kumjua Mungu, hatuwezi kumkubali. Alitafuta namna kwa bidii, akaingia katika mwili, akaacha uungu wake, akaacha ukuu wake, akaacha uweza wake wote, akaamua kuingia ndani ya mwili mdogo. Bwana asifiwe sana. Ili aje kwa wewe na yule na mwingine. Lengo lake ni kutupatanisha tena, kuturudisha tena, kutufanya amani na yeye pamoja. Bwana asifiwe sana. Ndio maana alikuja kwetu, akafanyika mwanadamu, akatembea, akaishi, akasikia njaa Yesu, akapata kiu Yesu, akalia Yesu, akaona huruma. Ni kwa sababu alikuwa anataka tu atufanye amani, atutengenezee amani ya sisi kumwona yeye ana uwezo wa kuwa karibu na sisi, ili tuweze kurudi mbele zake kwa upendo. Na alichokifanya Mungu, alifanya namna ya tofauti ya bidii ili kutengeneza amani. Nao nataka ujifunze kitu.
Mungu anaposema ama maandiko yanaposema tafuta sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ni sababu hii: hakuna kitu Mungu atafanya pasipokuwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Hakuna muujiza utatendeka kwenye maisha yako pasipokuwa mwanadamu. Oh, haleluya. Hakuna kitu Mungu atakifanya kwenye maisha yako wewe ambaye unanitazama, ambaye unanisikiliza sasa hivi, pasipokuwa mwanadamu. Maana yake ni nini? Maombi unayoomba unapokuwa sirini, katika chumba chako cha siri, katika sehemu yako ya maombi, unapomuomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani, unapomuomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani, ukamsii Mungu, ukatengeneza maombi yako, Mungu anasikia maombi. Lakini Mungu anatumia mtu kuleta majibu kwenye maisha yako. Oh, glory to God. Mungu anatumia hata yule ambaye hukumdhania wala hukumtegemea, ndiye anayekwenda kumtumia, analeta majibu kwenye maisha yako. Now, usipokuwa na bidii ya kufanya amani na watu, ukafikiri ya kwamba unahitaji Mungu peke yake, umepotea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? As long as you need God in your life, as much as you need God in your life, you also need men in your life. Why? Because there are some men who have managed to acquire God in a certain dimension of power, in a certain dimension of anointing, in a certain dimension of grace, in a certain dimension of blessings, in a certain dimension of wealth. Now, if you need to be blessed, you need to be anointed, you need to be graced, you need a peace to reign between you and other men. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana maandiko yanasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haijalishi amekuumiza kiasi gani, tafuta kwa bidii kuwa na amani na huyo mtu. Haijalishi chochote alichokifanya, fanya bidii kuwa na amani, kwa sababu kuna wakati Mungu atahitaji kumtumia mtu huyo huyo ili aweze kubadilisha maisha yako, ili aweze kutengeneza maisha yako, ili aweze kukuponya, ili aweze kukufungua, ili aweze kukuconnect, ili aweze kukuunganisha na watu ambao unahitaji. Mtu huyo huyo, kwa sababu wakati Mungu anamuumba mtu aliwekeza vitu vya tofauti kwenye maisha yake. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Acha kuishi maisha ya kuamini kuwa unaweza peke yako. Hauwezi peke yako. Unahitaji neema ya Mungu, lakini pia unawahitaji watu, kwa sababu watu wanawakilisha makusudi ya Mungu kwenye maisha ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuombea asubuhi ya leo. Haleluya. Nataka nikuombea asubuhi ya leo. Mungu aachilie amani kwenye maisha yako. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 7, na amani ipitayo fahamu zote, amani ipitayo akili zote, amani ipitayo nguvu zote. Anasema nini? Itakuja kwako, itautunza moyo wako, itahifadhi moyo wako na ufahamu wako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema kwenye kile kitabu cha Wafilipi 4 ukianzia 6 anasema, do not be anxious for anything, but in all things be thankful, and let your requests be made known unto God. For his peace that surpasses human understanding shall guard your heart and your mind. Kwa hiyo amani ya Mungu ipitayo fahamu zote na akili zote, kazi yake ni kuhifadhi ama kulinda moyo wako na ufahamu wako. Glory to God. Nami nataka nikuombee amani hii ya Kristo ifanyike kwa wingi kwenye maisha yako, ili moyo wako uwe salama na ufahamu wako uwe salama katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye umempa neema na kibali cha kusikiliza neno hili na kujifunza yale uliyoyakusudia. Nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo, yeyote aliyekuwa anapata shida ya kufanya amani kwenye maisha yake na ndugu yake na rafiki zake na partner wake wa kibiashara, kimahusiano, Baba, katika jina la Yesu ninavunja ile nguvu inayozuia amani kwenye maisha, amani kwenye moyo, Amani kwenye nafsi ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza amani ya Kristo ipitayo fahamu zote, ipitayo akili zote, ipitayo nguvu zote, ikatawale mioyo yao, ikatawale akili zao, ufahamu wao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo ikawe kwako mtazamaji amani ya Kristo. Amen. Pendwa mtazamaji, umekuwa nami kwenye kipindi hiki cha Command Your Day, nabii wa Mungu Joshua BM hapa hapa Chomozani. Hallelujah. Na kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ya simu ifuatayo 06784 alafu 22984. Nitarudia 076, amini 0678 alafu 422984. Na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifollow, unaweza ukanifuatilia. Ninatumia jina la Joshua BM, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Pale utajifunza maneno ya Mungu na maandishi ya neno la Mungu nayokuwa Mungu ananipatia kwa ajili ya mimi na wewe mtazamaji. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki na siku yako ikakuzalie ikawe faida kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Mungu
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.